Karibu sana kwenye makala hii na hii ni DMendTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Katika makala hii tutaongelea maana na nguvu ya nywele kiroho. Katika mfumo wetu wa maisha tunayoishi, nywele ni kitu ambacho kina faida kubwa mwilini. Ndio maana kila mwanadamu lazima awe na nywele katika sehemu zake mbalimbali za mwili ili aweze kukamilika na kuwa mwanadamu kamili. Lakini kuna maswali ambayo hatujawahi kujiuliza kwamba kwa nini nywele huwa zikikatwa zinaota tena na kuendelea kurefuka tena na tena. Lakini pia kwa nini mchawi akikamatwa lazima aweze kunyolewa nywele na kupatiwa dawa ili nguvu zake ziishe ambazo zinakuwa zimeunganikana na yeye na kumwongoza. Basi majibu yote haya utaweza kuyapata kwa kupitia maana hizi pamoja na nguvu ya nywele ambayo inakuwa imeambatana nazo. Pia kama ulikuwa ufahamu, kwa baadhi ya dini kumekuwa na usisitizaji wa viongozi wa dini pamoja na watu wa kawaida kufuga nywele zao na kuwa ndefu zaidi pale itakapowezekana. Mfano wa dini za aina hiyo ni kama dini za huko Jamaika, dini za Kihindu na India pamoja na dini mbalimbali. Lakini pia kumekuwa na viongozi ambao wanaokuwa wakitoa mafunzo katika maeneo ya Shaolin Temples ambayo kwa haraka haraka hujulikana kama maeneo ambayo yanahusisha ibada lakini pia na mafundisho ya mapigano mbalimbali. Nadhani hili utakuwa umeweza kuona katika movies mbalimbali kwamba master ambaye anakuwa akitoa mafunzo hayo anakuwa amefuga nywele zake zinakuwa ndefu, lakini pia anaachia ndevu, masharubu vinarefuka hata wakati mwingine kupita kifua ama mabega. Ipo siri kubwa sana katika nywele. Pia watafiti wa kisayansi wameweza kubaini ya kwamba moja kati ya viumbe ambao huwa na nywele ndefu ni binadamu. Lakini pia nywele hizo kama zikiweza kutunzwa zina uwezo wa kuwa ndefu kwa maelfu ya kilometers. Ndio maana hata ukate nywele vipi lazima itaota tena. Hii huashiria msisitizo wa jambo fulani katika maisha ambayo tunakuwa tunaishi. Moja ya maana na nguvu ya nywele ni kwamba hutoa taarifa mwilini pindi kiumbe mwenye nguvu kubwa ya tofauti anapopita karibu nawe na kujisikia hisia ya kusisimka. Yaani nywele inakuwa kama inavuta, na wakati mwingine unahisi kama nywele zinakuwa zinasimama, lakini kiuhalisia inakuwa sio kwamba zimesimama. Asili ya nywele kiroho, lakini pia na sababu za kuwepo mwilini, ni moja ya kiungo kikubwa sana ambacho kinajulikana kama antena, ambacho huzalisha nguvu ya mvutano pindi ambapo kunakuwa na utofauti wa nguvu ambayo inakuwa ni nguvu ya kimiujiza. Ndo maana pindi kiumbe wa tofauti atakavyopita karibu na wewe, aidha ni jini au shetani, lazima utaweza kusisimka. Na hii ni moja ya taarifa ya kwamba kuna kiumbe ambaye sio wa kawaida anakuwa amepita karibu nawe. Hivyo ni tahadhari ya kuweza kujihami na kujikinga dhidi yake. Kama ni mtu wa imani, tumia maombi. Kama basi utashindikana kuwa na imani, unaweza ukaendelea kupasha kadri uwezavyo, lakini viumbe hawa kimiujiza huwa hawakimbiliki, kwani wao wana uwezo wa kufanya teleport, yaani uwezo wa kuweza kutokea sehemu nyingine kwa kupitia miujiza. Ingawa kiuhalisia mbinu hii ya teleport inasadikika kufanywa na baadhi ya watu ambao ni binadamu wa kawaida, na hii ni kwa sababu ya nguvu zao za kihisia kuwa juu zaidi na kuweza kufanya teleport. Hivyo silaha yako ya kuweza kuepukana na viumbe hawa, basi silaha moja kubwa ni silaha ya kiimani ambayo ina uwezo mkubwa kabisa wa kuwadhibiti, kwa sababu utakapojaribu kumkimbia tu kikawaida, basi yeye atafanya teleport na mbele yake utakutana naye. Pia maana nyingine na nguvu ya nywele ya kiroho huunganisha mfumo wako wa mwili na nafsi. Hapa naomba nielezee kwa kina kwa nini ukimkamata mchawi lazima uweze kumnyoa kipara ili kumaliza nguvu zake. Kwa asilimia kubwa nywele huwa zinatumika kama moja ya njia nzuri ya mapandikizi ya nguvu ya tofauti ambayo itakuwa na uwezo wa kumwongoza mtu kimwili pamoja na kinafsi na kumpandikizia shauri ambalo linampelekea kuweza kufanya mambo yanayokuwa ya tofauti na matarajio yake. Hivyo basi, washirikina wengi mapandikizi yao huwa katika mfumo wa nywele ambayo ndiyo ina uwezo wa kuunganisha nafsi pamoja na mwili katika kuendesha shughuli zao za nguvu za giza.
Hivyo basi ndio maana kuna kila sababu ya kuweza kumnyoa nywele mshirikina ambaye atakuwa amekamatwa ili kuweza kudhibiti nguvu zake, kwani utakapomwachia nywele hizo ni dhahiri ya kwamba itakuwa kwa yeye rahisi kuweza kurudia tena sababu ya muunganiko huo wa kinafsi na kimwili ambao bado unakuwa chini ya mamlaka hizo za kishirikina. Hiyo ndiyo nguvu ya nywele. Ingawa nilitamani nielezee kwa undani zaidi, lakini kulingana na muda ulivyo mdogo, hivyo basi tutaendelea kujuzana zaidi. Lakini maana na nguvu ya nywele kiroho ni kwamba inaongeza nguvu ya hisia na ufafanuzi wa hisia hizo. Mwili wa binadamu umetawaliwa na nywele katika sehemu tofauti tofauti, huku aina za nywele ambazo zinakuwa zimetapakaa mwili mzima hujulikana kama vinyweleo. Kulingana na mazingira yetu ya kibinadamu kuwa na aina tofauti tofauti ya viumbe hai, hasa wadudu wadogo sana wasioweza hata kuonekana wakati mwingine kiurahisi, pindi watakapokutembelea basi katika mwili wako ni dhahiri ya kwamba utasikia kuna vitu vinatembea kwenye mwili wako. Hata kama vitu hivyo havionekani, ila utahisi kuna vitu kabisa vinatembea kwenye mwili wako. Mara nyingi vitu hivyo huwa vya kishirikina, lakini pia kwa upande wa viumbe wadogo wadogo, mfano kama utitiri, ni moja ya kiumbe kidogo sana ambacho huwezi kukiona kwa urahisi, lakini kitakavyokuwa kinatembea kwenye mwili wako, basi ni dhahiri ya kwamba vinyweleo ambavyo vinapatikana sehemu mbalimbali ya mwili wako vitakuwa vya kwanza kutoa taarifa kwenye ngozi yako na kuelekezwa hadi katika sehemu ya ubongo ili kuweza kukubainisha ya kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho kiko kwenye mwili wako. Lakini pia maana na nguvu ya kiroho ya nywele zako huelezea kiwango cha protini ama tunasema mafuta yapatikanayo ndani ya mwili wako. Hapa naomba nidili upande ule wa kisayansi kwa sababu hii itaeleweka kirahisi zaidi. Protini ni moja kati ya vitu muhimu sana katika mfumo wa vinasaba kuweza kutengeneza color pigment ama tunasema chembechembe za rangi katika mfumo wako wa mwili, hasa katika upande wa nywele. Hivyo kwa mtu ambaye protini yake inayokuwa ni ndogo, hata nywele zake huwa zinapungua weusi, lakini pia hata afya inakuwa iko chini. Na asilimia kubwa ya watu ambao wanakuwa na nywele nyeusi zaidi huwa na protini ya kutosha sana mwilini. Mfano mzuri ni kwa wale wagonjwa ambao wanakuwa wanaugua tatizo la utapiamlo. Mara nyingi nywele zao hukosa afya, lakini pia weusi huu hupungua na muda mwingine kuelekea kama kuwa na rangi ya brown, hasa brown iliyopauka. Hii huashiria upungufu wa protini mwilini, lakini pia hata sababu kubwa za utapiamlo ni ukosefu wa protini mwilini. Hivyo nywele ni moja ya kiungo ambacho ni muhimu sana kuweza kuelezea kiwango cha protini ambayo inakuwepo ndani ya mwili wako. Na hata kama afya yako itakuwa na matatizo, ina maana moja kwa moja taarifa ya kwanza huanzia katika nywele, hasa kwa kupungua rangi na hata wakati mwingine kuweza kunyonyoka ama tunasema kutoka zenyewe, hasa pale unapokuwa unazitana ama kuzichana. Hii huashiria kuna kitu ambacho katika mwili wako kimepungua na kusababisha nywele hizo kuweza kutoka. Lakini pia nywele huonyesha kiwango cha nguvu zilizopo ndani ya mwili wako. Zaidi ya asilimia 97 ya watu ambao wanakuwa na nywele nyingi na zinazorefuka zaidi huwa na nguvu sana kimwili na wana uwezo mkubwa wa kupambana na shughuli ambazo zinakuwa ni nzito, ambazo kwa mtu mwingine inakuwa sio rahisi, hasa kwa wale ambao nywele zao zinakuwa ni hafifu. Hii ndiyo asili na nguvu ya nywele ambayo inaelezewa kitaalam zaidi. Lakini pia maana nyingine na nguvu ya nywele kiroho huongeza nguvu ya mvuto na ushawishi mkubwa katika tendo la ndoa, lakini pia kuongeza upendo na mapenzi. Moja kati ya vitu muhimu katika suala zima la kuendesha ndoa na iliyo na mapenzi na upendo wa hali ya juu, hasa kwa upande wa wanawake kuwavutia waume zao, basi moja kati ya kitu kizuri ambacho inatakiwa mwanamke huyu awe nacho ni nywele asilia ambazo zinakuwa ndefu na zenye kupendeza, aidha kwa misuko tofauti tofauti au kwa staili tofauti tofauti. Hii huzidi kuvutia zaidi na kuongeza thamani ya mapenzi pindi wanandoa hao wanapokuwa wanaishi kwa pamoja.
Na asilimia kubwa ya wanaume basi wanapenda sana wanawake wenye nywele ndefu, lakini pia zikipendezeshwa kwa aina mbalimbali za misuko na staili mbalimbali. Na mwanaume ni moja kati ya mtu ambaye anachukia sana yeye awe ananyoa nywele na mke wake awe ananyoa nywele. Mfano yeye apige dongo na mwanamke wake apige dongo, huwa thamani ya mwanamke huyo inashuka taratibu. Lakini pia kwa mwanamke akifuga nywele zikawa ndefu na kuzipendezesha, basi huelezea uzuri wake wa ndani zaidi. Ndio maana tumekuwa tukiona wazungu kama ni wazuri zaidi ni kwa sababu ya nywele zao wanazokuwa wamefuga na kuzipendezesha kwa aina tofauti tofauti ya mitindo. Pia nywele pekee imebeba aina ya vinasaba muhimu ambavyo vinautambulisha uhalisia wako. Mfano rahisi, ili niweze kukubaini ya kwamba wewe ni chotara ama wewe una asili ya kutoka wapi, lazima niangalie nywele zako. Na kama utakuwa na kipilipili kama cha kwangu, basi nitaamini wewe ni Mwafrika mwenzangu. Hivyo nywele ni moja kati ya kitambulisho kikubwa cha asili ya mtu, lakini pia kina vinasaba vyote ambavyo vinakuelezea wewe ni mtu wa wapi. Mfano rahisi ni kwamba mtu huyu atakapokuwa labda amepoteza uhai na mwili wake umeshaharibika kiasi cha kwamba itashindikana kupima vipimo vya vinasaba kwa kupitia nyamanyama ipatikanayo mwilini au mifupa, njia nyingine rahisi tutatumia nywele. Nywele nayo ina uwezo mzuri wa kutambulisha kinasaba ambacho kinakuwa kimeunganikana na wewe, lakini pia na asili yako ni kutoka wapi. Basi tukiangalia nywele tunajua tu wewe ni asili ya wapi. Ndio maana wengi hupenda kupakaa dawa nywele zao ili waonekane kama wana asili ya tofauti, ambayo asili hiyo huwaongezea mvuto zaidi, hasa kwa wenza wao. Au mwingine tu anaweza sio ni kumvutia mwenza, bali akawa anapenda muonekano tu mzuri kuanzia nywele, lakini pia na mpangilio wa sura na maumbo, basi humwonyesha ya kwamba yeye ana uzuri kiasi gani. Lakini pia nywele huelezea hali ya hewa ya sehemu ambapo umetokea. Mara nyingi watu tumekuwa na nywele za aina tofauti tofauti sana, hasa nywele za watu wa nje. Kuna wengine wanakuwa wamezaliwa nywele zao zinakuwa ni nyeupe kama katani, lakini pia kuna wengine wanakuwa wamezaliwa nywele zao zinakuwa za kijivu, lakini pia kuna wengine nywele zao zinakuwa kama njano njano. Hii yote ni sababu ya hali ya hewa, lakini pia na mazingira ambayo wanakuwa wakitokea. Lakini pia tukitaka kupima mandhari hiyo uliyotokea basi ni ya baridi, ni dhahiri ya kwamba tutakukuta na vinyweleo vingi na virefu. Lakini kama ni ya joto sana, tutakukuta na vinyweleo vichache kiasi ambacho ngozi ya mwili wako ndiyo itakayokuwa inaonekana sana kuliko vinyweleo. Niseme asante sana kwa kunisikiza katika makala hii. Tukutane katika makala nyingine, tutazidi kukupatia update zote zinazomhusu mwanadamu katika mfumo wake wa maisha ya kimwili, lakini pia na kiroho, na hata mambo mengine ambayo yanakuwa yanaendelea katika ulimwengu yaliyofichwa, basi sisi tutafichua. Hii ni DMendTV, subscribe usipitwe. Pia usisahau ya kwamba tuna chaneli nyingine inaitwa Nguna Media, nayo ina makala zetu nzuri kama hizi. Ili kuweza kuzipata, pia subscribe na kuangalia makala hizo, usiweze kupitwa na update yoyote. Asante sana na bye bye.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?